Yes, habari za jioni mpenzi mtazamaji, na imani umeshinda vyema kabisa. Karibu katika matangazo haya hapa ya jioni ya BBC mpenzi mtazamaji, leo Alhamisi tarehe 2 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, sisi tunanyambua matangazo haya hapa kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, jioni hii hapa leo utasikia kwamba Urusi imelaumiwa kwa kuingilia GPS na kuathiri safari za ndege kule Ulaya. Taarifa hii utaisikia hapa mpenzi mtazamaji. Pia tunaambiwa Meja Jenerali Fatuma Ahmed ameteuliwa kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza jeshi la anga nchini Kenya pale mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo tunayo. Na pale pale Kenya tunaambiwa kundi la watu wanaosemekana kuwa ni Al-Shabaab wameuawa nchini Kenya mpenzi mtazamaji. Rais Ruto tunaambiwa amemteua Kahariri kuwa CDF mpya wa Kenya pale mtazamaji. Kwa hayo machache na mengi cha kufanya, we ambatana na mimi mwanzo mpaka mwisho mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja tuanze taarifa hii, tuanzie kule nchini Israeli ambapo tunaambiwa shambulizi la Israeli dhidi ya misafara miwili ya kutoa misaada kuelekea Gaza siku ya jana imesababisha hasira kubwa huko Jordan. Mashirika ya kutoa misaada yalikuwa yakipita kuelekea katika kivuko cha Kerem Shalom pamoja na Beit katika kile ambacho inasemekana ni mara ya kwanza msaada wa Jordan kuingia kupitia kivuko cha Beit Hanon. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Jordani ameliambia shirika la BBC Kiarabu kwamba upande wa Israeli ulipaswa kutoa ulinzi kwa malori pamoja na misaada dhidi ya mashambulizi yoyote yale. Wizara ya Mambo ya Nje ya Masuala ya Kiraia ya Kigeni ya Jordan pia ilizingatia katika taarifa ya kushutumu kwamba serikali ya Israeli ilishindwa kulinda misafara miwili ya kutoa misaada na kuruhusu kushambuliwa, ikiwa ni ukiukwaji wa kikatili wa majukumu yake ya kisheria kama taifa lenye nguvu linalokalia katika eneo hilo pamoja na majukumu yake ya kuruhusu misaada kuingia Gaza. Baadaye siku ya Jumatano, malori 79 ya misaada yaliweza kuingia ukanda wa Gaza na kwa mara ya kwanza malori 31 yaliingia kupitia kivuko cha Beit Hanon na lori 48 kupitia kivuko cha Kerem Shalom, kulingana na taarifa zilizoarifiwa na BBC na Hussein Al-Shabibi, katibu mkuu wa shirika la kutoa misaada la Hen pamoja na Jordan. Hayo yanaendelea kule nchini Israeli mpenzi mtazamaji. Nchini Kenya tunaambiwa kundi la watu wanaosemekana kuwa ni Al-Shababu wameuawa nchini Kenya. Wanasema takribani washukiwa 6 wa Al-Shababu wameuawa katika shambulio la kuvizia la vikosi vya usalama vya Kenya katika eneo la Kumba katika mkoa wa Lamu siku ya jana Jumatano. Polisi wamesema pia walinasa vifaa muhimu. Mahali walipotokea katika mashambulizi hayo ni msitu wa Boni ambapo baadhi ya wanachama wa kundi hilo imesemekana walikuwemo. Jeshi la Kenya limeanzisha mashambulizi hayo. Wafanyakazi hao walisema kwamba baadhi ya wanaume wa Al-Shababu walifanikiwa kutoroka. Umma unashauriwa kuwa macho kwa sababu operesheni hiyo inaweza kusababisha kuongezeka kwa shughuli za kundi hilo, alisema afisa mmoja. Miongoni mwa waliouawa ni mtu anayeaminika kuwa ni asili tofauti na Somalia na Waafrika wengine ambao mamlaka inaamini kuwa ni raia wa kigeni. Shambulizi hilo lilijiri baada ya kupokea taarifa za kijasusi kuwa kundi hilo lilikuwa likipanga mashambulizi katika eneo hilo. Tukiwa tuko hapo hapo nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa Meja Jenerali Fatuma Ahmed ameteuliwa kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza jeshi la angani nchini Kenya. Meja Jenerali Fatuma Ahmed ameandikisha historia nchini Kenya kwa kuteuliwa kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza kitengo cha jeshi la angani katika majeshi ya ulinzi wa Kenya ni KDF. Uteuzi wake umetangazwa na idara ya ulinzi baada ya kuidhinishwa na Rais William Ruto ambaye pia amemteua Jenerali Charles Kahariri kuwa mkuu wa majeshi. Jenerali Kahariri alikuwa anashikilia wadhifa huo akiwa Luteni Jenerali baada ya kifo cha Jenerali Francis Omondi mwezi Aprili katika ajali ya ndege. Meja Jenerali Ahmed amekuwa mwanamke wa kwanza katika miaka 10 iliyopita kupandishwa cheo kuwa brigedia na tena kuwa meja jenerali na kuongoza taasisi muhimu katika jeshi kama vile kuwa kamanda wa chuo cha mafunzo ya kijeshi cha KMA kule Lanet katika kaunti ya Nakuru.
Kabla ya uteuzi wake alikuwa katika chuo kingine cha mafunzo cha Nairobi Defence College mjini Nairobi kama mmoja wa wakurugenzi. Jenerali Ahmed alianza kazi ya wanajeshi mnamo mwaka 1984 alipojiunga na jeshi la Kenya. Mwaka mmoja baadaye alijiunga na chuo cha mafunzo ya KMA kupata mafunzo ya kijeshi na kitaaluma kabla ya kufuzu na kuwa luteni kiwango cha chini na kuwa katika kitengo maalum cha kinadada katika jeshi la Women's Corps. Baada ya kuvunjwa kwa kikosi hicho alijiunga na jeshi la angani Kenya Air Force na kujumuika kazi zake katika taasisi mbalimbali kwenye kambi za jeshi la angani na za Moi Air Base Nairobi na Laikipia Air Base Nanyuki. Mnamo mwaka 2017 Rais Uhuru Kenyatta alimteua kuwa brigedia wa kwanza wa kike katika jeshi la Kenya, na baada ya uteuzi wake mabadiliko makubwa ya kuwajumuisha kina mama katika uongozi jeshini ameshuhudiwa kama katika kitengo cha mawasiliano ambacho kinaongozwa na Brigedia Zipora Kioko, kitengo cha sheria kinachoongozwa na Brigedia Vioni Karubo na mkurugenzi wa taasisi ya usalama na amani IPSTC Brigedia Joyce Sitei na afisa anayesimamia kitengo cha kubuni ramani Brigedia Caroline Musia. Katika uteuzi wa Alhamisi hii, rais amemteua Meja Jenerali John Omemba ambaye alikuwa ni mkuu wa jeshi la angani kuwa luteni jenerali na kushikilia wadhifa wa naibu mkuu wa majeshi. Meja Jenerali Paul Owilo anakuambia amekabidhiwa wadhifa wa mkuu wa majeshi la majini, huku maafisa wengine wakipandishwa madaraka kutoka ubregedia na kuwa meja jenerali na kuteuliwa pia kuongoza taasisi mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya jioni moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tunachambua matangazo haya huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie yanayoendelea kule nchini Urusi, ambapo tunaambiwa Urusi imelaumiwa kwa kuingilia GPS na kuathiri safari za ndege Ulaya. Urusi inasababisha usumbufu kwa mfumo wa usambazaji wa satelaiti inayoathiri maelfu ya safari za ndege za raia, wataalamu wamesema. Bahari ya Balti, Bahari Nyeusi na Mediterania pamoja na Mashariki ya Kati, maeneo ambayo jeshi la Urusi imekuwa ikifanya kazi zaidi, yameshuhudia kuongezeka kwa usumbufu wa mifumo ya ulambazaji wa Global Position System, yani GPS. Hii imesababisha ndege kushindwa kupokea mawimbi ya GPS. Mnamo Machi, ndege RAF iliyokuwa imebeba waziri wa ulinzi Grant Shapps, ishara yake GPS ilikwama ilipokuwa ikipaa katika maeneo ya Urusi. Wanasema usumbufu huo umeendelea kusababisha ndege ya Finland kusimamisha safari zake za kila siku kuelekea katika jiji la pili kwa ukubwa nchini Estonia. Anakuambia tangu mwezi mmoja baada ya ndege zake mbili kulazimika kurejea Helsinki kutokana na kuingiliwa kwa mfumo huo. Uwanja wa ndege wa Tartu unategemea GPS pekee, tofauti na viwanja vingi vya ndege vikubwa ambavyo vina mifumo mbadala ya ulambazaji inayoruhusu ndege kutua hata ikiwa katika mawimbi yamepotea. Na sasa turudi tena pale nchini Kenya ambapo tunaambiwa Rais wa Kenya William Ruto amempandisha cheo Luteni Jenerali Charles Muriu kuwa jenerali na kisha kumteua kuwa mkuu wa majeshi leo hii Alhamisi Mei 2, 2024 kuchukua nafasi ya Francis Ogolla aliyekufa kwenye ajali ya helikopta. Kwa mujibu wa tovuti ya Taifa Leo ya nchini Kenya, mbali na uteuzi huo, wanasema mabadiliko mbalimbali mengine yamefanyika ikiwamo Meja Jenerali Fatuma Gaiti ambaye amepandishwa cheo kuwa kamanda wa jeshi la anga na kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza kamandi hiyo. Jenerali Kahiri anajaza nafasi Ogolla ambaye pamoja na wanajeshi wengine 9 waliofariki dunia katika ajali ya helikopta katika eneo la Sindari, kaunti ya Elgeyo, Aprili 18. Machi 24, Rais Ruto alimpandisha cheo Kahariri, wakati huo akiwa meja jenerali kuwa luteni jenerali na naibu mkuu wa majeshi. Hii inafuatia kustafu kwa aliyekuwa VCDF wakati huo Jenerali Johari Mwangi na kamanda ya jeshi ya nchi kavu Luteni Jenerali Peter Mbogo baada ya wawili hao kustafu. Pia katika mabadiliko hayo, Meja Jenerali David Kimaiyo Tarus amekuwa mkuu wa kamandi ya nchi kavu. Kwa mujibu wa sheria ya ulinzi ya Kenya, mabadiliko hayo na uteuzi huo wa CDF umeidhinishwa kwenye mkutano wa baraza la idara ya ulinzi chini ya wenyekiti wa waziri wa ulinzi Aden Duale.
Twende tukamaliza taarifa hii kule nchini Zimbabwe, ambapo tunaambiwa nchi hiyo ya Zimbabwe imeanza kutumia sarafu yake mpya ya ZiG. Zimbabwe imeanza wiki hii kutumia sarafu yake mpya inayofahamika kama ZiG na kuachana na sarafu ya zamani katika jaribio lake la hivi punde la kutafuta mzozo wa kifedha. Siku ya Jumanne wiki hii Zimbabwe ilianza kusambaza sarafu zake mpya za ZiG ambayo imechukua nafasi ya sarafu ya zamani iliyofahamika kama dola ya Zimbabwe ambayo ilishuhudia kupoteza thamani yake na mara nyingi na kukataliwa kabisa na raia wa nchi hiyo. Sarafu ya ZiG yenye maana kwa Kiingereza ni dhahabu ya Zimbabwe ilianzishwa kielektroniki mapema mwezi Aprili, lakini sasa watu wanaweza kutumia noti pamoja na vichele vya sarafu hiyo mpya. Wanasema hii ni jaribio la hivi punde la nchi hiyo ya kusini mwa Afrika kujaribu kumaliza mgogoro wa kifedha ambao ni sehemu ya matatizo yake lukuki ya kiuchumi. Hapo awali serikali ilitoa mapendekezo mbalimbali ambayo yangelikuwa ni mbadala wa dola ya Zimbabwe, ikiwa ni pamoja na kujaribu kutumia sarafu ya kidigitali au kuanzisha sarafu ya dhahabu ili kupunguza mfumuko wa bei. Tangu sarafu ya ZiG ambayo thamani yake inatokana na akiba ya dhahabu ya nchi hiyo kuzinduliwa kielektroniki tarehe 5 Aprili, inaonekana pia imeelekea katika mkondo wa kutoaminika, huku baadhi ya idara za serikali zikikataa kabisa kuitumia. Lakini baadhi ya raia wana matumaini makubwa na sarafu hii ya ZiG na kusema itapandisha thamani ya fedha nchi hiyo. Nina uhakika shughuli zote zitakuwa rahisi kwa kuwa tunayo ZiG, tunaweza kufanya manunuzi kwa urahisi. Ilikuwa ngumu hasa katika mabasi ya abiria ambapo watu walikuwa wakigombana ili kupata chenji, mmoja wa raia alisema. ZiG ni sarafu ya sita kutumiwa nchini Zimbabwe tangu sarafu ya zamani ya nchi hiyo kushuhudiwa anguko lake mnamo mwaka 2009, huku kukiwa na mfumuko mkubwa wa bei kuwahi kushuhudiwa duniani ambapo ulifikia kiwango cha asilimia bilioni 5. Hali hiyo ilifuatiwa na mfululizo wa matatizo ya kiuchumi ya kifedha ambapo dola ya Marekani iliruhusiwa kutumiwa kama zabuni halali kisha ikapigwa marufuku na baadaye kuruhusiwa tena. Wakati sarafu ya ZiG ikitangaza kuwa zabuni halali nchini Zimbabwe, bado raia wa nchi hiyo wanaonekana kuwa wana mashaka na kuendelea kuiamini dola Marekani ambayo wanasema inatoa hakikisho zaidi kwa mali zao. Baadhi ya raia wa Zimbabwe wanasema hawaelewi vyema thamani halisi ya sarafu hiyo mpya ya ZiG. Anasema naogopa kwamba watu wengine ni kwamba ni matapeli kwa sababu sielewi thamani ya sarafu hii. Tunahitaji mtu anayeweza kutufundisha. Aliwauliza hata benki, lakini na wao pia wakasema hawajui, alisema Susan Kichunene. Mbali na hayo, kumekuwa na mkanganyiko nchini Zimbabwe kuhusu matumizi rasmi ya sarafu hiyo ya ZiG. Serikali mjini Harare imewaruhusu baadhi ya wafanyabiashara kama wale wanaomiliki vituo vya mafuta na mamlaka ya kutoa pasipoti za kusafiria kukataa kupokea sarafu hiyo ya ZiG na badala yake wakaruhusiwa kuchukua pekee dola za Marekani. Wakati huo huo, wamiliki wa biashara zingine wameamriwa kutumia pekee sarafu za ZiG na iwapo watakiuka agizo hilo basi watakabiliwa na hatua kali. Serikali ya Rais wa Zimbabwe Emmerson Mnangagwa imewakamata makumi ya wafanyabiashara wanaoendesha harakati haramu wakitumia kujaribu kuihujumu sarafu hiyo mpya. Hayo ndo nilikuwa nimekuandalia jioni hii hapa, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili, na matangazo haya hapo ulikuwa unapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mimi nikutakia jioni njema, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.